Bariki. Jina langu ni Makjade na Mungu Twa na miaka 6. Leo nitaeleza kuhusu mchoro huu wa nyakati saba za kanisa uliotengenezwa na watoto wa shule ya Jumapili kutoka katika kanisa la Banana, Dar es Salaam. Somo hili lilihubiriwa na ndugu William Marrion Branham ambaye ni nabii wa kizazi chetu kulingana na maandiko za Biblia Malaki 4:5, 6 na Ufunuo 10:7. Nabii alichora mchoro huu ubaoni na nguzo ya moto ikashuka chini na kuchora tena sawa sawa kabisa kama ilivyochora Nabii Branham ukutani katika maskani ya Branham, na hili lilithibitisha kuwa kila alichofundisha Nabii Branham ilikuwa kweli. Eleza kuhusu mchoro huu, tusome Ufunuo wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 19. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi, naye akatumwa kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, mkuu wa mfalme wa dunia. Yeye atupendaye katika damu yake na kutufanya kuwa mfalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwa cha Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nilikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, uyapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguu na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Kuna nyakati saba za kanisa, na hizo ni nyota zinawakilisha wajumbe. Mjumbe wa kwanza ni Paulo, aliongoza wakati wa Efeso. Maana ya Efeso ni kulegea. Mwaka wake ni 53 mpaka 117 0. Mjumbe wa pili ni Ireneo, aliongoza wakati wa Smirna. Maana ya Smirna ni uchungu. Mwaka wake ni 17 0 mpaka 31 2. Mjumbe wa tatu ni Martin, aliongoza wakati wa Pergamo. Maana ya Pergamo ni kuolewa, na mwaka wake ni 31 2 mpaka 606. Mjumbe wa nne ni Kolumba, aliongoza wakati wa Thiatira. Maana ya Thiatira ni 606 mpaka 15 20. Mjumbe wa tano ni Luther, aliongoza wakati wa Sardi. Maana ya Sardi ni mauti. Mwaka wake ni 15 mpaka 15 20 mpaka 17 50. Mjumbe wa sita ni Wesley, aliongoza wakati wa Philadelphia. Maana ya Philadelphia ni upendano wa ndugu. Mwaka wake ni 1750 mpaka 1906. Mjumbe wa wakati wa saba ni Branham, aliongoza wakati wa Laodicea. Maana ya Laodicea ni vuguvugu. Mwaka wake ni 1906 mpaka unyakuo.
Sehemu nyeupe ya duara inamaanisha kanisa la ukweli na sehemu nyeusi ya duara inamaanisha kanisa la uongo. Wakati wa mwisho ni Laodikia ambao ulianza mwaka 1906 mpaka sasa, na mjumbe wa wakati wa mwisho ni Nabii Branham ambaye ndiye nabii wa siku ya leo. Ufunuo wa Yohana 10:7 inasema, isipokuwa katika siku za sauti za malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na Ufunuo 10:7 inasema yule malaika wa saba ambaye ni Nabii Branham angefunua siri za Mungu na nyakati saba za kanisa, na nyakati saba ni moja za hizo siri. Pia mjumbe wa saba anaita bibi harusi atoke Laodikia, na mimi ni mmoja wao hao bibi harusi walioitwa watoke. Nabii Branham ana ujumbe wa Mungu wa siku yetu na tunausikia kwa kusikiliza kanda alizohubiri. Kumbuka kusoma ujumbe na kusikiliza kanda wakati wote.